Kwanza mtaniwia radhi kwa sababu nimepokea lawama, nimepokea message nyingi ambazo mkinishutumu pia, umeniboa sana, kwa nini huzungumzi? Siku tatu nne hakuna mazungumzo yoyote ambayo nimezungumza na wewe kukwambia chochote, lakini utaniwia radhi kwa sababu wakati mwingine napenda nikae kimya ili na wengine wazungumze, tupate kuwasikiliza, tuone wana maoni gani na rai gani. Katika kipindi ambacho umekaa kimya, umeweza kuwasikiliza wachambuzi wengi sana na imani umefaidika. Naamini kuna wachambuzi wengi, kuna wasimuliaji, wachambuzi wote umewasikiliza vizuri kabisa na umefaidika na hili bila shaka. Yes, inawezekana location usijue niko wapi, lakini achana na location yangu, tufate nini ambacho ninataka kukizungumza. Kuna vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa na kile ambacho nimekizungumza muda mchache uliopita katika mazungumzo ya mchana, nimezungumza kuhusu kinachoendelea kule Geneva. Geneva, mkutano wa pili baada ya ule uliofanyika kule Muscat, tunaona crew nzima zimehamia upande wa pili. Waziri wa mambo ya nje wa Oman ameelekea Geneva na crew yake, lakini waziri wa mambo ya nje wa Irani aliwasili Jumapili. Tumeona Marco Rubio na Jared Kushner pia wamewasili. Kipindi ambacho dunia iko kwenye story, kila mtu anazungumza ya kwake, kila mtu anapiga ya kwake. Kipindi ambacho ulimwengu wa magharibi haujui unafanya nini. Marco Rubio amerudia kauli mara mbili, anasema ni vigumu sana kuzungumza na Irani. Kauli aliitoa jana, unajua ana ziara kule Ulaya, na kauli ameitoa leo akiwa Hungary, akiwa na Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary. Anasema ni vigumu sana kuzungumza na Irani kwa sababu Irani ni serikali inayoongozwa na viongozi wa kidini. Kwa hiyo kama serikali inaongozwa na viongozi wa kidini, maamuzi mengi yanayochukuliwa ni maamuzi yanayoakisi maamuzi ya kidini. Kwa hiyo maamuzi mengi wanayoyachukua ni maamuzi yanayoakisi maamuzi ya kidini. Kwa hiyo wanaona ugumu wa kuzungumza kuwa si unazungumza na mtu mmoja ambaye anaweza akakupa kile unachokizungumza, lakini ni jopo linalokaa au linaloketi kwa ajili ya kukubaliana na kile ambacho wanakizungumza. Anasema ni vigumu kukubaliana na Irani, lakini tutajaribu tutavyoweza kukubaliana na Irani. Hawezi, anasema sitaki kuingilia mazungumzo wala sitaki kujua nini kinachoendelea kwenye mazungumzo, lakini na imani tutaendelea kujitahidi kadri tunavyoweza. Lakini kama nilivyozungumza awali kwenye mazungumzo yangu kuwa baadhi ya vyombo vya habari vimeandika, ikiwemo Reuters na vyombo vingi vya habari vimeandika kuhusu ofa ambayo Irani wamejaribu kuipeleka kwenye meza ya Marekani kuwa tunataka mazungumzo ya win-win, yani we upate sisi tupate. Wakikumbuka mazungumzo ya 2015 ilikuwa ni kama vile yalikuwa ni ya upande mmoja ambayo yalimpa sana Iran. Labda huenda Trump alikuwa sahihi alivyoyavunja mazungumzo ya 2018 katika kile ambacho yeye anasema kuwa mazungumzo yalikuwa hayajaifaidisha vyovyote Marekani. Hawa ya mazungumzo yanasema kuwa makubaliano yalikuwa ya upande mmoja. Irani huenda wamelichungulia hilo akaamua kumwambia Trump kuwa njoo mezani, shida yako nini? Mafuta yetu tunafanya biashara. Shida yako nini? Gesi yetu tunafanya biashara. Njoo karibia hapa na tutazungumza vitu viende. Lakini kile ambacho amekizungumza Marco Rubio na kile ambacho kinaandikwa na vyombo vya habari, nimeona taarifa imeandikwa na CBS ambayo ikinukuu baadhi ya maafisa usalama kadhaa wa Israeli wanasema kuwa kuna mazungumzo yanaendelea kati ya mashirika ya kijasusi ya Marekani na Israeli katika ule mpango ambao unatajwa kuwa huenda Israeli ikaanzisha shambulizi la kwake dhidi ya Irani, lakini wanaangalia, wanasema kuwa tunaangalia jinsi gani uwezekano wa kufanya shambulizi ambalo litasapotiwa na Marekani, yaani Marekani atalisapoti shambulizi la Israeli ambalo linalokuja. Hivyo vyombo vya habari vya Israeli vinaandika kuwa yani kuna mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo haya mazungumzo, ukisikia hii kauli iliyoandikwa na CBS, pia imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa, inakubaliana na kauli ambayo ilitolewa na mshauri wa masuala ya kiusalama wa Irani Ali Larijani, ambaye alisema kuwa utawala wa Kizayuni hauwezi kuanzisha mashambulizi kwetu bila idhini ya Washington. Yaani anakusudia kusema kuwa Israeli hawezi kuanzisha vita na Irani bila kupata msaada wa Marekani. Kwa hiyo ukichukua kauli ya Larijani utachukua na hiki ambacho kinazungumzwa huku, utaona kweli kuwa kinachozungumzwa ni uhalisia kuwa Israeli hawezi kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran mpaka apate msaada wa Marekani. Kwa hiyo hii inawezekana kuwa apate msaada wa Marekani ndio aweze kuanzisha hayo mashambulizi, lakini hatujui lipi ambalo litatokea.
Ukinisikiliza vizuri kwenye mazungumzo niliyozungumza kwa kirefu kabisa kwa mazungumzo ya mchana, nimefafanua sana hili swala. Kwa nini Israel anaweza akaanzisha mashambulizi? Ataanzisha mashambulizi kwa sababu kutoa ofa ya Iran kuipeleka kwa Marekani ni ofa ambayo inakwenda na uchonganishi. Ni ofa ambayo Irani anataka kuwachonganisha Marekani na nani? Na Israeli. Kwa sababu kama Marekani anaweza kufikia mafuta ya Irani na gesi ya Irani, maana yake kuwa Marekani anapewa chaguo na Irani kuwa chagua Israeli mtumiaji, chagua Irani anayekuingizia. Kwa hiyo Israeli wanaona kuwa hiki ni kitu kingine kabisa. Lakini wakati anatoka Marekani mara ya mwisho, waziri mkuu wa Israel Netanyahu alisema kuwa hapato kuwa na makubaliano ya aina yoyote watayofanya kati ya Marekani na Irani bila kujumuisha makombora, bila kujumuisha wasaidizi proxy wale proxy wa Irani, yani unakusudia Hizbullah, bila kuwaweka Hamas, bila kuwaweka wa Hizbullah, bila kuwaweka Wahuthi wa Yemen, yani hao ni lazima waingie wote. Kwa hiyo Israel anakuambia kuwa hakutokuwa na makubaliano ya aina yoyote Marekani ataingia makubaliano na Irani, ni lazima hawa wote waingie, yani lazima haya mazungumzo yajumuishe hiki kitu. Lakini Irani wamebaki kushikilia na wameendelea kupiga msumari pale pale waliposema kuwa hatutokuwa na mazungumzo yoyote ya nyuklia halafu tukachanganya na makombora, tuchanganya na proxy wetu. Mazungumzo pekee yaliyopo mezani ni mazungumzo yetu ya nyuklia, ambapo Irani wamekubali kushusha urutubishaji, wamekubali kuchanganya ile asilimia 60, wachanganya na kingine ili waweze kuleta kitu kinaitwa uaminifu kwa pande zote. Lakini yote kwa yote, Marekani ilituma meli ya pili kwenda na inatuma vikosi vingine kuelekea kule. Wakati huo leo Irani imeanzisha mazoezi ya kijeshi kwenye mfereji wa Hormuz, mazoezi mapya ya kijeshi, acha yale yaliyofanyika mwezi uliopita ambayo Marekani alilalamika kuwa mazoezi yanaingilia, yanatusogelea, yamekuwa karibu sana na kwenda juu, imekuwa vurugu. Anasema mazoezi ya Irani yalikuwa ni vurugu. Hiyo kauli ilitolewa Marekani, lakini wameanzisha mazoezi mapya kwenye mfereji wa Hormuz katika kile wanachosema kujiandaa na swala lolote, lakini haiondoi kuwa Irani, ukimsikia Abbas Araghchi anasema kuwa tuko vizuri kwenye mazungumzo na tunakubaliana na njia zote zinazowezekana. Anasema kuwa kama mkija kwa mazungumzo tuko vizuri kwa mazungumzo, lakini mkija kwa njia nyingine pia tuko vizuri. Yani maana yake kuwa Irani wanakubali kuwa wako tayari kwa mazungumzo, lakini wako tayari kwa njia nyingine. Kama mnakuja kwa vita pia tuko tayari kwa vita, kama mnakuja kwa, yani kwa njia zote sisi tuko tayari. Sasa mazungumzo ya Geneva ni kitendawili kigumu sana, na kama nilizungumza kwenye mazungumzo ya nyuma kuwa kama kutawasilishwa hoja ambazo Irani anataka kuziwasilisha, hizi zinazohusu uwekezaji ambao Marekani anamkaribisha, ambazo kwangu mimi natafsiri kama uchonganishi dhidi ya Israeli na Marekani, basi Israeli atakuwa haraka sana kuanzisha mzozo. Israeli atakuwa mwepesi sana kuanzisha vita ili aweze kuvuruga mazungumzo. Unajua, mazungumzo ya mwisho yaliyovunjika yale na ikatokea ile 12 Days War yalikuwa ni mazungumzo ya sita, yalikuwa yakienda kufanyika Muscat. Yale mazungumzo yalivurugika kwa sababu yalikuwa yanataka kwenda kufikia makubaliano, kitu ambacho Israeli hakubaliani nacho. Sasa kwa Israeli na ulimwengu wa magharibi na wazayuni waliomzunguka Donald Trump hawana chaguo lolote kwa Irani zaidi ya regime change, mabadiliko ya uongozi. Kama wanahitaji mabadiliko ya uongozi, unaporudi kwenye makubaliano unabakisha serikali ile ile ambayo Israeli haitaki na washirika wake. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo, na fursa hii Israeli hawezi kuipoteza. Sasa hatujui nani atakuwa wa kwanza kuchonganisha nini, na hili ndio ambalo linaweza likatokea hapo baadaye. Jamani, nimetaka kuzungumza kidogo kuhusu kile ambacho huenda kikatokea hivi karibuni, na tusubiri mazungumzo yanayoendelea kule Geneva, yatatupa majibu tofauti na kile ambacho tunakikusudia. Asanteni jamani, kila la heri.